Wahenga walisema kuvuja kwa pakacha ni nafuu ya mchukuzi. Wengine walisema vita ya panzi ni furaha ya kunguru. La hasha, hawakukosea kabisa. Mchukuzi mwenyewe ni huyu mwamba aliyetesa timu nyingi kutokana na mabeki wao kuvuja. Vita ya kutoelewana baina ya wachezaji uwanjani ilimfanya ageuke kuwa kunguru aliyesubiria mzoga akiwa angani. Magharibi mwa Ulaya, katika ardhi ya Wadachi, amewahi tokea mtu mwenye uwezo mithili ya mshale uliotoka kwenye upinde wa chuma. Tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 1983, siku ya Jumamosi, Bob na Jose Ras Van Persie wanaamka na baraka ya mtoto aliyezaliwa na kipaji kilichowatesa watu kutoka pande zote za dunia, sio waliopo magharibi wala mashariki wala kusini wala kaskazini. Wote walionja mateso ya huyu mwamba. Robin Van Persie alizaliwa Rotterdam, Uholanzi, katika ardhi ya Wadachi. Ni mtu mwenye urefu wa futi 6. Van Persie alianza maisha yake katika timu ya Excelsior mwaka 1988 mpaka mwaka 1999. Baadaye akaenda klabu ya Feyenoord ya huko huko Uholanzi mwaka 1999, akacheza mpaka mwaka 2004. Baada ya hapo tarehe 17 mwezi Mei mwaka 2004 akatimkia klabu ya Arsenal kama mbadala wa Dennis Bergkamp kwa dau la euro milioni 2.75 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 8.3. Na hapa ndipo alipoanza kuingia mawindoni kama simba aliyekosa chakula kwa wiki kadhaa. Aliingia Arsenal akiwa kama winga, lakini kocha wa klabu hiyo Arsene Wenger akamgeuza kuwa mshambuliaji wakati. Kama ni mpenzi wa soka utakuwa unaikumbuka tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2006, siku ambayo Robin Van Persie alipiga goli mithili ya jiwe alilopigwa Goliati dhidi ya Daudi kwenye mechi kati ya Arsenal dhidi ya Charlton Athletic. Arsene Wenger aliliita goli hilo ni goli la maisha. Vipi tena, unaikumbuka ile mechi ambayo Chelsea alipokea kipigo cha goli 5-3 dhidi ya Arsenal mwaka 2011? Van Persie aliwaka sana kwa kumnyanyasa na kumlambisha nyasi Peter Cech mara tatu katika mechi hiyo. Mwaka 2011 Robin Van Persie aliibuka kuwa mfungaji bora baada ya kufunga magoli 35 akiwa ameweka rekodi ya pekee katika klabu yake. Baada ya kumalizana na Arsenal, Robin alitimkia pale Old Trafford kuungana na mashetani wekundu kuanzia mwaka 2012 hadi 2015, ambapo hapo pia alitesa sana. Akiwa na Manchester United, msimu wa kwanza alifanikiwa kubeba taji la ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza na baadaye kuchukua kiatu cha dhahabu nchini Uingereza. Nikukumbushe kidogo, mwaka 2014 kwenye kombe la dunia, mechi kati ya Uholanzi dhidi ya Hispania, Robin Van Persie aliandika historia mpya kwenye maisha yake kwa kufunga goli la pili kwa ubora kwenye mashindano ya dunia dakika ya 44 alipoisawazishia Uholanzi goli na baadaye mechi hiyo kuisha kwa ushindi wa goli 5-1. Katika kombe la dunia mwaka 2014, Robin Van Persie alifunga magoli ya aina yote. Yaani alifunga goli kwa mguu wa kulia, alifunga kwa mguu wa kushoto, pia alifunga kwa kichwa. Si hivyo tu, alifunga kwa faulo na hata kwa penalty. Baada ya kumalizana na mashetani wekundu, Robin Van Persie alitimkia tena huko Uturuki alipoungana na klabu ya Fenerbahce mwaka 2015 mpaka 2018 na baadaye akarudi kwao kumalizia maisha yake ya uchezaji katika klabu yake ya awali ya Feyenoord bure mwaka 2019 na kuisaidia klabu hiyo kuchukua kombe la Dutch Cup.
Van Persie ndiye mfungaji bora wa timu yake ya taifa ya Uholanzi akiwa na magoli 50 mpaka kustaafu kwake. Mwaka 2019 Robin Van Persie alistaafu rasmi mpira baada ya mwaka mmoja, akaanza maisha yake ya kuwa kocha na mpaka sasa ni kocha wa klabu ya Heerenveen ya huko Uholanzi. Hii ni SnS na makala hii imeandaliwa na kusomwa na Given Kashimoto.